Na huku wanawake wakiwa bado wanaonekana kubagua ajira kwa misingi ya jinsia yao na mazingira magumu ya kufanyia kazi humu nchini, Simanto Nashipae Lesimale mwenye umri wa miaka 25 ni mmoja wa wanawake wachache wanaojitahidi kuondoa kasumba hiyo. Lesimale ni mwanamke wa pekee kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu kufanya kazi ya udereva wa tingatinga la kutengeneza na kukarabati barabara. Hebu tusikilize simulizi yake.
Majina yangu ni Nashipae Lesimale Simanto. Nimefanya kazi hii kwa miaka 2 sasa. Nilisomea shule inaitwa Kilimambogo Highways and Technology. Niliona kwamba kazi hii iko ni unique sana katika kaunti yetu ya Samburu. Na niliona kwamba heri nifanye kama plant operator kwa sababu what a man can do, a woman can do better.
Hivyo tu.
Nikiamka asubuhi lazima nikuje nifanye pre-start ya kwa sababu naendesha excavator, naendesha grader, naendesha bulldozer. Lazima nikuje nifanye pre-start ya yote, nikuje niangalie oil na mafuta, maji ya yote tatu. Hii kazi imebadilisha maisha yangu kwa njia mingi sana. Nalisha mtoto, nampeleka shule, namlipia mtu kuja amshike kwa nyumba, na pia wazazi wangu pia sometimes na wa support kidogo kidogo kwa pesa kidogo yenye napata kwa kazi yangu.
Huyu dada yetu tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Ni dada wa kujituma, sio hohehahe. Ukimwambia kitu anashika mara moja, anaelewa ni kitu gani anastahili afanye. Iwe ni sehemu ambayo ni riski, iwe sehemu ni nzuri ya ajali, bora kazi ifanyike, sio muoga wa kazi.
Katika kaunti yetu ya Samburu tumekuwa na shida ya banditry. Sometimes maybe mdosi amekutuma kazi uende mahali kuna bandits, itabidi kwa sababu sasa najua mimi ndo nategemewa, mimi ndo mtoto anategemea, mimi ndo tegemeo. So itabidi tu niamke niende, you risk. We risk lives here in Samburu. My workers, my staffs, I mean, wengi wamepigwa marisasi, wengi wameuawa kwa msituni, na pia hawa ni plant operators and ni kazi wanaenda kutafutia familia zao. Changamoto ya pili ni kwamba county sana sana ukuanga na contract, but hawatukumbuki sisi wasichana kutupea hata kama hata ni roller, at least wanasemanga roller ndo tutaweza operate. Changamoto ya tatu ni kwamba watu wengi hawaamini watoto, yani wasichana katika kazi hii. Ningependa kuwahimiza wasichana wa Samburu na Kenya mzima kwamba wasichague kazi. Kazi ni kazi, na kutokana na kazi yenye unafanya ndiposa utapata mapato ya kusaidia familia yako na kujitunza wewe mwenyewe.
Naam, tukiangazia mengine ni kwamba msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom umeingia siku ya pili katika eneo la Mlima Kenya. Maadhimisho ya miaka 24 ya kampuni hiyo yameendelea katika kaunti ya Nyeri ambapo walianza.